Kaka, mambo vipi?
Poa poa, niko vizuri.
Uko poa? Umetarajia matokeo ya leo?
Hawa majamaa wameingia kwa plani ambayo ya kiuchawi uchawi. Isingekuwa hivyo, kwa nini majamaa wamefanya mambo ya ajabu ajabu sana?
Yapi hayo?
Mambo ya ajabu Yanga sana. Unajua Yanga ni wachawi sana.
Kaka ni top.
Uchawi upo she.
Yaani yapi yamefanyika?
Uchawi upo she. Baada ya watu kupiga goli la kwanza la penalti lile, watu wakaanza kuwa miguu imesha kama miguu, mtu anagusa mpira kama hawezi kwenda. Mtu anafika golini anashindwa kushuti mpira. Shehe, kuona hiyo?
Wewe unaamini hayo mambo?
Yapo shehe, hata mwenyewe naamini. Wewe siamini.
Yaani wewe hapo, mimi wewe hapo.
Wewe mwazi Manara ule Manara tunamjua.
Wewe unaamini? Ndio.
Ashafanya mambo yake. Ule ashafanya mambo yake ule.
Manara kafanya nini?
Ashafanya mambo yake, ndio maana akamwambia ni bwana gusa achia si nini ile gusa achia, mbona walisema gusa achia kuna kelele umefika.
Lakini ingekuwa swala la uzalendo leo.
Wamesema gusa achia twende kileleni, kwani wamefika?
Ingekuwa swala la uzalendo leo, Watanzania mngeungana kwa pamoja kuifunga TP Mazembe.
Siwezi kuungana na Yanga milele daima. Mimi nilikuwa na Mazembe, ndio maana nikawasindikiza mpaka kwenye basi.
Ubaya ubwela sasa kaka huo. Huo ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela ndo kama hivi. Sasa mechi ya kesho ndo utajua kwamba ubaya ubwela.
Bwana,
Ubaya ubwela unaanza kesho sasa.
unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa jina naitwa Salumu.
Ushindi wa leo unaenda kusherekea ama unaenda kusherekea ushindi wa Yanga leo?
Siwezi kusherehekea ushindi kama huu wa kiuchawi. Huu shehe, huu mpira sio, huu sio mpira. Huu mpira ni uchawi, angalia. Wale maboliboli wametuma kaweke mambo bado. Si unaona boliboli alienda kufanya mambo bado. Wewe hujaona mwandishi? Wewe hujaona? Boliboli alituma kaweke mambo bado kaenda. Wewe hujaona?
Nikumbushe jina lako.
Salumu.
Kuna kitu anataka kukuambia brother, hebu msikilize.
Huyo hana cha kuniambia.
Vipi Kolo? Vipi?
Anasema mmeshinda leo kwa uchawi.
Tuliza pressure. Tuliza pressure kaka. Ukituliza pressure utaongea vitu vya maana. Wewe hapo una hasira kwa sababu ya goli tatu. Punguza hasira.
Mimi sina hasira shehe.
Ukiwa una hasira, unavyoongea tu una hasira.
Sina hasira.
Kaka, nikwambie kitu. Yanga hii ikishikamana, ikiacha kutengana tengana, ikiacha nini, basi lao linaondoka, sisi hatujawagusa. Ukija Tanzania unapigwa tatu, unaondoka, sisi tunakufunga hatukupigi.
Wanasema mkienda kwao, wanasema mkienda kwao watalipiza.
Laiti wasi
Leo mmewafanyia unyama, gari limepaki nje halijaingia ndani. Wanasema mtakwenda Kongo kule.
Tuliwapelekea, sisi ni wakarimu, tuliwapelekea gari uwanja wa Taifa, wakakataa kupanda. Sasa wanatuletea magari yao, sisi hatuyaelewi. Tuombe pakini huku twende tucheze mpira. Sisi tunataka mpira tu, tunakufunga tatu, unaenda kuhadisia kwenu. Hayo masuala yao ya uchawi, ya penalty wao. Hao Simba wanategemea penalty. Sisi tunakupiga kama utotoni unaenda hivi kwa mamako, mama we, mama we, ndio sisi tunachofanya.
Nini ambacho kimesababisha mpaka gari ipakiwe huku nje?
Hayo mambo ya kiuongozi. Unajua sisi tungekuwa sio wakarimu, Taifa tusingewapelekea gari, na uwanja wa Taifa wa ndege tusingewapelekea gari. Tumewakarimu vizuri, tumewapelekea gari kwamba wao ni sisi masuala ya mpira tunaweka kwenye mpira. Hamna hata shabiki mmoja wa Mazembe hata alotiwa singi, kwa sababu sisi tunajua masuala ya mpira. Na niamini ninachokwambia hapa, Yanga anaingia robo. Anayekataa na akatae, Yanga anaingia robo.
Niamini maneno yako haya.
Amini na waonyeshe watu, waonyeshe watu. Yanga robo anaenda.
Bwana, jina lako nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Boniface John au Babu Seya. Huyu Bibi Sea anasema.
Kutokea Babu Seya?
Yeah.
Kwenye familia ile Babu Seya au jina tu?
Ndio maana nimekwambia Boniface John alafu Babu Seya. Bibi Sea unasemaje?
Bwana, pamoja sana. Bwana, pamoja sana bwana.